Siku ya tatu tarehe 20 mwezi wa Mei, liwali wa jimbo la Kivu ya Kusini Théo Ngwabidje Kasi alitembelea kisima kubwa cha maji safi kinachopatikana pa Murundu tarafani Kabare. Alipowasili mahali hapo, alitembelea ofisi mbalimbali ambazo zinakuwa zikitumika katika lengo ya kurahisishia raia wa mji wa Bukavu kwa kuweza kupata maji safi. Hapo aliweza kutambua ya kuwa kazi ya kuweza kurekebisha mambo kunako kisima hicho cha maji kinachopatikana pa Kabare inakuwa zikitekelezwa vizuri. Aliweza kusema ya kuwa kwa sasa kazi tayari zimetumikwa asilimia 50 kwa kusaidia raia wa mji wa Bukavu kuweza kupata maji safi kwa mawasiliano na shirika la Regideso. Hapo aliweza kusema ya kuwa shamba zinazokuwa kando kando ya kisima hicho cha maji safi na pia maji ya mvua ambayo siku kwa siku inakuwa ikijaa kando kando ya kisima hicho, inabidi kazi hizo zitekelezwe kwa haraka. Alisema ya kuwa shirika lisilokuwa la kiserikali la Mercy Corps tayari limejitahidi kwa kuweza kutumika na wameanza kazi ili kuweza kusaidia raia wa mji wa Bukavu kuweza kupata maji safi toka shirika la Regideso. Mwito uliweza kutolewa kwa wasimamizi wa shirika la Regideso na mashirika mbalimbali zinazotumika kwa mawasiliano bora na Regideso kwa kuweza kuangalia namna gani watalinda vizuri kisima hicho kinachosaidia raia wa jimbo la Kivu ya Kusini kwa jumla na kwa upekee wa mji wa Bukavu kuweza kupata maji safi.